Haya, mzigo unaendelea sehemu ya pili sasa simulizi yetu. Kama hukutazama sehemu ya kwanza, tafadhali naomba urudi kwenye clip iliyopita ama gusa chini hapo kwenye description hapo nimekuwekea video, unaweza ukaigusa ukaanza na sehemu ya kwanza alafu urudi hapa uendelee na sehemu ya pili. Kwa wale wa sehemu ya pili, mzigo unaendelea. Sasa ndio hivyo, tuliishia kwamba jamaa amekuja kwenye hii nyumba ambayo amesaidiwa na watu kama masponsa wake kwa ajili ya kusogea karibu na shule, na baada ya kuingia sasa kwenye chumba ambacho amekabidhiwa ndo atakuwa analala, hafla ukutani anakuta picha ya mtu ambaye usiku wa jana tu alimgonga akiwa amelewa na akawa amemuua. Sasa anakuja huku anakuta kwenye hii nyumba ya watu ambao wamemsaidia, ukutani kuna picha yule dogo. Imekuwa kwaje? Ndo hapo anakuja kugundua kwamba kumbe yule kijana ambaye alimuua usiku ule hapa ni nyumbani kwao, na hata yule sponsor pia ambaye amemsponsor kuweza kuishi hapa nyumbani kwake ndo mdingi wake, na yule ni mama yake pia, na hata ubinti pia ni sister yake, na hata hiki chumba pia ambacho amekuja kuweza kuishi ndio chumba ambacho alikuwa anakiishi yule marehemu. Mapicha picha kama ameanza bana. Yo, what a controversy. Sasa mbaya zaidi pia upande wa pili nako kule balaa linazidi kuongezeka. Hii leo Nthabi akiwa nyumbani kwao anapitia pitia picha ambazo alipiga siku ile ambayo alitoka akiwa na Siyabonga na Mandla pia, na akabiza na snap snap na mashosti zake. Upande wa pili pia Siyabonga kanaondoka na Nthabi kumrudisha nyumbani, ndo anakuja kugundua kupitia zile picha kwamba aliyeingia kuendesha gari alikuwa ni Siyabonga na hakuwa Mandla. So technically aliyeua usiku ule alikuwa ni Siyabonga na hakuwa Mandla. And mind you, Mandla ni kazini yake, na alikuwa anamuuma siku zote kuona kama ameingia kwenye hii kesi, na anakuja kugundua kwamba anayehusika na ile kesi ni boyfriend wake ambaye ni Siyabonga. Huu patamu hapo. Siyabonga leo yuko darasani anatumiwa video kwenye simu yake na Nthabi ambayo inaonyesha tukio zima na jinsi ambavyo aliingia na kuendesha gari, hapo baadaye pia akaja kupata ajali. So ni wazi kwamba yeye ndiye ambaye aliendesha na aliyemframe ambaye alikuwa ni kazini yake ubidada hakuwa anahusika kabisa. Na bibi akamwandikia akamwambia, nimejua michezo yote ambayo uliicheza na hivi sasa siko tayari kucheza, nitakuchezesha tu kwa sababu wewe umeamua kucheza na kazini yangu. Siyabonga kama amefurugwa sana, akatoka na akaamua kumtext brother yake akamwambia, bana Nthabi ameshajua kila kitu kuhusu kile ambacho kimetokea, sa brother tunafanyaje? Sasa kati mambo yote hayo yanaendelea shuleni kwao leo pia kulikuwa kuna mbio bana za marathon ambazo zinafanyika, na macho yote pia yalikuwa kwa Siyabonga. Siyabonga ambaye leo alikuwa na stress kinoma, lakini aliamua aweke stress zote pembeni aweze kupambana, kwa sababu alijua kabisa kama atashinda hizi mbio shuleni kwao na shule yake ikapata ushindi, basi ingeweza kusimika vizuri kwenye kile ambacho alikuwa anakitafuta kwa ajili ya scholarship kwenye hii shule. So ndo hivyo akajitoa akapambana sana, na mwishoni bana wakashinda, na Siyabonga akaibuka kuwa ndo mwamba kwenye hii shule. Na Siyabonga alipokuwa anarudi usiku huu nyumbani kwao, bidada Gabi akasimamisha gari akamwambia ingia ndani, na rohoni pia akimchekea chekea. Na Siyabonga akasema dawa yake huu ni kumgeagea dawa. Sasa ili kuweka heshima kwenye uwanja wa ugenini bana, Siyabonga leo anaamua kumfika ubibia, anamfika ile kinoma noma. Lakini wakati anaendelea na humweko, akaona picha ya yule mwamba ambaye ndo alimgonga siku ile na kumuua ukutani, kama vile inamwangalia. Na ni kama vile marehemu alikuwa anamwambia, umenila mimi roho na leo unamla moyo mdogo wangu. Mwamba hii ikawa imemkata kabisa. Lakini mdogo mtu wa marehemu sasa akaendelea kuuchochea moto. So mwamba ikabidi jisemee tu moyoni kwamba pumzika tu mwana, dada yako kautaka. Asa friji la Nthabi likagoma kabisa kugandisha, na leo anaamua kwenda mwenyewe hospitali alipolazwa ule Mandla ili akamweleza ukweli kwamba hahusiki na mauaji ambayo anaambiwa yeye ndo kafanya, anayehusika na mauaji yale ni Siyabonga. Lakini kufika tu pale hospitali anashangaa kumwona Mandla yuko na kaka yake Siyabonga, mwamba wa kuitwa Shafu. So bibie pale akajikuta anashindwa cha kusema, na ndo hivyo baadaye ikabidi bibie aweze kutoka. Kufika nje bana, kumbe Shafu alikuwa anamsubiri. Shafu akamwita bibie na kumforce aingie naye kwenye gari. Shafu anamuelezea kwa urefu sana ubibie nini ambacho hasa kilitokea, na anamwambia kwamba Siyabonga ambaye ni mpenzi wake hakuna lengo baya kwa Mandla, lakini alihisi kwamba Mandla amefariki kwenye ile ajali, so akaona ni bora tu aweze kusingizia kwamba Mandla ndo alikuwa anaendesha ili mradi tu yaweze kuwa sawa, lakini kama angejua yuko hai asingefanya alichofanya. Sasa ndo hapa Shafu akampanga bibie akamwambia kwamba hatokubali kuona Mandla anafungwa isipokuwa kuna mchezo anataka kuucheza ili aweze kumsaidia Mandla asifungwe gerezani. So njia pekee ni bibie pia kukausha asiseme kama Siyabonga anahusika ili pia yeye aweze kwenda kumchomoa gerezani Mandla. Sasa baada ya muda bana, kwa mara ya kwanza hii leo Mandla anaweza kusomewa mashtaka ya mauaji mbele ya hakimu mkazi mahakamani. Lakini ndio hivyo, baadaye hakimu anaweza kuahirisha hii kesi mpaka muda mwingine, lakini anakiri kwamba amepokea dhamana ya huyu mwamba, kwa kuanzia hii leo ataruhusiwa na mahakama kutoka nje mpaka pale ambapo kesi yake itakuja kutajwa tena. Ndo hapo Mandla anasema wait, naachiwa.
Sasa kumbe Shafo brother yake Siyabonga alichekecha bana, akaenda kukopa fedha nyingi kwelikweli ili aweze kukamilisha swala kuweza kumwekea dhamana huyu bwana mdogo ili aweze kutoka nje muda wote ambao kesi yake itakuwa inasubiri kusikilizwa, kitu ambacho alijua kabisa ndio kingeweza kusaidia safari pia kumweka Siyabonga mbali na hii kesi. Sasa ndio hivyo, Mwamba Mandla anatoka, cha kwanza kuweza kuuliza, aliuliza Siyabonga yuko wapi my friend? Hawa anamwambia bana, Siyabonga leo yuko busy shuleni kule na mitihani, so ameshindwa ku make it kuweza kuja. Lakini Mwamba ana doubt kwamba inawezekana vipi rafiki yangu ambaye sikuwahi kumwacha popote pale leo hii anashindwa kuja mahakamani siku ambayo nasoma mashtaka yangu. Akawaza, lakini ndo hivyo akawa amebunda. Sasa baada ya kutoka, Mandla hii leo anajipeleka mwenyewe nyumbani kwa marehemu yule mwamba ambaye alimgonga usiku ule na kumuua. So leo anaamua kujipeleka na kuwaambia wazazi wake kwamba yeye ndiye ambaye alihusika na mauaji ya mtoto wao, na tuhuma zipo kwake, so kaamua kuja hapa kuja kuomba radhi kwa hii familia. Sasa hii familia bana ilishindwa kuhold machungu yao dhidi ya umwamba ambaye amekatisha uhai wa mtoto wao, so akawa amemtimua vibaya sana na kumwambia atoke, wataketa kumuona. Na kwa mbali Siyabonga, sababu anaishi kwenye nyumba hii hii, akawa ameona msala mzima ule na akawa ameumia pia. Fast forward, hii leo Siyabonga anaamua kwenda kuonana na Mandla, maana hakuwa amemuona toka gerezani. Lakini too bad yule bidada sasa Gabi anamuona na anashangaa kuona kumbe Siyabonga anajuana na mtu ambaye ndiye aliyetoa uhai kikatili wa ndugu yao, alafu bado mpaka leo anaishi nyumbani kwao huku akijua kabisa kile ambacho amemfanya kaka yake. Akaona ala, hapa kuna mchezo hapa. Sasa shuleni wakina Siyabonga kesho kwa kuna shughuli kubwa sana ambayo inatarajiwa kufanyika, shughuli ambayo ingeleta maskauti wakubwa kuja kuangalia vipaji kwenye shule hii, na kama wangeweza kupata vipaji basi shule hii ingeweza kupaa juu zaidi. Sasa Siyabonga ndio ambaye anategemewa kwenye upande wa marathon ujue, so akaambiwa kabisa kwamba jiandae, get ready kwa ajili ya kesho kwenye shughuli hii kubwa, ili aweze kwenda kuitoa kimasomaso shule yao. Sasa wakati anajiandaa kwa ajili ya hii shughuli, anapigwa simu na brother yake kuambiwa kwamba kesho pia kuna shughuli inafanyika mtaani, marathon ya kitambo, inabidi Siyabonga aweze kwenda kuiwakilisha. Akawa amegoma, bana brother, mimi kesho na shughuli pia shuleni, ambao kama atagundua mimi na kipaji basi huenda nikaenda Ulaya. Lakini brother anamwambia inatakiwa uje kitaa upambane kwa sababu moja tu, nilikopa fedha ambayo nenda kusaidia yule Mandla kuweza kutoka gerezani ili tu wewe pia uweze kukomboka, kwa sababu hadi peana mimi na ndugu yake yule Mandla kwamba ili aweze kubaki na siri kwamba wewe uliua, akae kimya, mimi inabidi nimtoke kaka gerezani. Sikuwa na fedha, kwa bidii niende kukopa sehemu, kwa natakiwa tuweze kuirudisha. Tunarudishaje? Pambana kesho kwenye hii event. Sasa ikawa crossroad, aende shuleni kwa ajili ya kupambania shule yake iweze kupaa, pia apate nafasi nzuri zaidi kwenye scholarship, au natakiwa aende kitaani akapambane ili tu siri ya kwamba yeye ndo alifanya mauaji isiweze kutoka. Ni noma sana, ikawa ngumu. Sasa kesho yake bana shuleni walikuwa wanasubiri event kubwa, hawamuoni mhusika mkuu ambaye ni Siyabonga. Yuko wapi? Kumbe Siyabonga alichagua kuweza kwenda kitaa kuwakilisha kwenye marathon ya kitaa ambayo fedha yake ilichukuliwa awali kwa ajili ya kwenda kumtoa gerezani Mandla, ili tu siri ya mauaji yake ambayo aliweza kuyafanya na kiapo ambacho pia alipeana brother yake na ndugu yake yule Mandla isije katoka nje akaja kufaa Mandla, lakini pia mahakama ikaja kumshika na hatia Siyabonga. Yo, ilikuwa mbaya sana shuleni, mwalimu alimtafuta, alipagawa kuona mtu ambaye alimwamini ameniangusha. Sasa final scene kwenye mzigo bana ni hii leo ambapo Siyabonga amekaa kuweza kubonga na mai wake kwa maana Nthabi, na Nthabi anaamua kumchana sana Siyabonga kwamba haoni kama mapenzi yao yanapaswa kuendelea na hamuoni huyu kama kuwa ni mwanaume wa maisha yake kama ambavyo alikuwa anamuona miaka ya nyuma, kwa sababu siku hizi amekuwa muongo, anamdanganya, hawasiliani mara kwa mara kama zamani. Lakini mbaya zaidi pia ni tukio lile ambalo lilifanya la kumframe kazini yake kwamba amehusika na mauaji, kitu ambacho alikuwa amefanya, akamuona huyu kama ni mnyama kabisa. So akamwambia hii leo Siyabonga, kama mimi na wewe naomba tuishie tu hapa, sioni kama kuna future kati yetu. Siyabonga kama amejieleza sana, lakini tayari bibie alishakuwa amefanya maamuzi kwamba hawezi kuendelea na mapenzi na mahusiano yao yaishie hapa. Sasa huku ndani bana, Mandla amekaa akampigia simu yule kazini yake kwa maana bibie Nthabi, lakini hakuwa amepokea. Akaja kugundua kwamba kumbe simu alikuwa ameacha ndani. Sasa akameshika simu ya kazini yake na akampitia pitia. Sasa kuingia WhatsApp akaona chatting kati ya kazini yake Nthabi pamoja na Siyabonga, na ndani yake pia akaona kuna video ambayo ilitumwa na Nthabi kwenda kwa Siyabonga, video ambayo inaonyesha tukio lile la siku ile la mauaji, namna ambavyo kumbe gari aliyepanda na kuliendesha alikuwa ni Siyabonga na sio yeye. So ni Siyabonga tu ambaye alikuwa amemtengeneza ili aonekane kwamba yeye ndo muuaji. Akawa ameumia sana kuona mtu ambaye alimkubali kumpambania kumuingiza kwenye kesi hii mbaya ya mauaji, kitu ambacho kilimuumiza sana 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 Mandla. Akabaki hapa ameduaa.
Upande wa pili kule kwenye familia ambayo ilimsponsa Siyabonga, hii leo bidada yule Gabi anamfuata mdingi wake na kumwambia, mzee, kuna kitu inabidi tuzungumze kuhusiana na mauaji ambayo ilitokea ya kaka yangu, kuna vitu ambavyo wewe huvijui. Mzee na akashangaa, vitu gani? To mzigo mpaka hapo unatufikisha dilema bana. Upande huu huku Siyabonga hii leo anaachwa na mpenzi wake kwa sababu ya tabia yake na tukio ambalo lilifanya la kudanganya, na upande wa pili pia Mandla amejua kwamba yeye husiki na mauaji na anayehusika ni rafiki yake Siyabonga ambaye alikuja kumframe tu. Na upande wa kule pia familia ile ya marehemu hii leo kuna kitu amekijua kuhusiana na Siyabonga ambaye alikuwa anaishi hapo pia huko akimsponsor kwa ajili ya kufanya masomo yake na kufanya ile scholarship. Kwa bahati mbaya sasa mzigo wetu unaishia hapa bana. Hii series inaishia hapa season 1, tusubiri season 2 bado haijatoka, ikitoka nitawaletea, lakini imeishia sehemu tamu sana. Kila mtu atamani kujua kwamba nini ambacho kitaendelea kwa Siyabonga, atakamatwa, atafungwa ama ataendelea kugoma vipi kuhusu familia ya marehemu ambapo pia ilikuwa na fedha kinoma. So ni controversy juu ya controversy. Mzigo huu hapo unaitwa Go all the way kutoka South Africa, una episode 6 tu, tunasubiri season 2 ikitoka tutaweza kuwaletea hapa, na samahani pia kwa mzigo huu kuishia kwenye utamu utamu bana. Mimi naitwa Rahul, unajionaje mzigo na uko tayari kwa part 2? Kia kwenye comment hapo.